Asante sana mtazamaji, bado unaendelea kutazama Sema na Citizen. Bado nikeli kutafuta baadhi ya maswali ambayo wananchi wametuma, lakini kabla sijafanya hivyo, nafikiri bora nimpe fursa naye Davis aweze kuendelea na mazungumzo yetu ya leo kuhusiana tu na gharama ya maisha kwa ujumla. Bila shaka umekuwa mshauri mara kwa mara katika masuala haya ya kiuchumi na kadhalika. Wengi wamehoji kwamba miezi 7 kwa serikali kuweza kutekeleza mambo makubwa huwa pengine si muda mrefu ambao unaweza kusaidia katika kuweza kufafanua ni yapi yameweza kutekeleza, lakini kuna wale wanaohoji kwamba miezi 7 ni miezi pia ambayo inaweza kutosha kubadilisha, ikiwa ni kampuni kwa mfano. Wengine wakatoa mithili ya kwako nyumbani, katika muda wa miezi 7 unaweza kutekeleza masuala ambayo yakawa yanakuendesha katika njia ambayo ni mwelekeo mzuri. Tupe hisia zako kama mshauri wa masuala ya kiuchumi, mabadiliko ambayo yanaweza kumfaidi sana mkazi. Umesikia wengine wakisema kwamba sisi ndio wale tulikuwa hasla ambao tungehisi kwamba sasa hivi mabadiliko yangekuwa yamefanywa. Muda gani wananchi wawe na subra na serikali hii? Manake hata zile ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa kwa sasa hivi bado zinaendelea kupungua.
Waswahili wasema ni gani ile ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Za matumbo.
Ukweli wa mambo ni kwamba wananchi wana shida kwa sababu hakuna mapato na gharama ya vitu iko juu. Ukweli wa mambo ni kwamba serikali kwa yale mambo ambayo imeweza kufanya ya Hustler Fund, kuapisha majaji, yani yale mambo ambayo yalikuwa rahisi kufanya yamefanya. La tatu ni kwamba pia kuna projects nyingi tu ambazo zimekuwa established. Sasa mimi kwa mtazamo wangu ni huu. Tuangalie ni kitu gani ambacho kinaweza fanywa wakati ule tunajaribu kusukuma gharama ya vitu iende chini, pia wananchi wapate mapato, kwa sababu hapo ndio kuna shida. Hizi projects za affordable housing zianze haraka haraka, watu wapate kazi za mjengo, watu waanze kupata hiyo 500 800 kwa siku. Vile watu wanalia shukisheni bei ya vitu kidogo, sijui tutafanya vipi. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho lazima kiangaziwe na mambo yafanyike kwa haraka. Ni vipi tutahakikisha ya kwamba watu wanapata shilingi mfukoni. La pili, kuna gharama ya vitu kama afya.
Kabla hujaenda mbali, kuna hii hazina ya Hasla ambayo Mheshimiwa Rais ameipigia upatu sana, ameipigia debe na kusema kwamba ni njia moja ya wananchi kuwekeza. Uhalisia wa mambo, je, ile ni fursa ya wananchi kuwekeza pale kwa kuchukua mikopo ama namna gani?
Ni kweli pale, sababu mimi mwenyewe huwa napenda kuongea kitu ambacho tumejaribu. Mimi mwenyewe nishajaribu na ninaona pale savings zangu zinakuwa. Kitambo wanachukua, wanakata, wanaweka pale kwa savings. Lakini hizi savings si za kesho. Ni kama pension. Kwa hivyo ni kitu ambacho kitanifaidi ama kitafaidi yule ambaye anafanya kwa miaka 10, 15, 20 ijayo. Kwa hivyo ni uhalisia, lakini ni kitu ya long term. Kwa hivyo kitu kingine ningependa kusema ni kwamba wakati rais alipoapishwa, wakati huo alisema ile gharama ya subsidy ilikuwa 144 billion. Na ndio akaona hii kitu haiwezekani na sitaweza kuendelea, na akasimamisha. Majirani zetu hapa Uganda wanajenga kiwanda chao cha kusafisha mafuta na gharama yao in dollars ni around 4.5 billion, that's around say 585 or 600 billion. Sasa hilo ni swali ambalo ningependa kuweka pale nje kwa wale watu kwa serikali na pia practitioners kama ndugu yangu hapa. Nafikiri we owe it to the public kueleza kwa nini tuliwacha kuosha mafuta yetu wenyewe kama Kenya. Kwa sababu kwa akili yangu mimi naona ikiwa kuleta mafuta safi ni shilingi 100 kwa mfano, kuwaleta mafuta chafu itakuwa shilingi 50 ama 60 na usafishe.
Na usafishe kwa bei ya nafuu.
Sasa kile kitu ambacho naona ni hiki, kuna opportunity ya kupunguza hii bill ya forex, tulete ile crude oil tusafishe wenyewe hapa, tutatengeneza employment, tutapunguza gharama fulani. Kwa hivyo nafikiri kuna kitu hapo lazima tufikirie. Hii ni ile njia ambayo haijatembewa na wengi, na labda hapo ndio kuna suluhu, kwa sababu ikiwa Uganda majirani wetu wanatengeneza na ile pesa ya subsidy kama tungeendelea nayo ni gharama hiyo hiyo 144 billion in a year, hiyo payback ni kama kwa miaka 5 tungekuwa tushajenga kiwanda chetu. Unaona, na tulikuwa tunafanya hivyo. Waanzilishi wa nchi yetu walikuwa na ile refinery pale.
Kiwanda kiko, Wacha nimpe nafasi Bwana Chomba
Kiwanda kiko lakini kiwanda kenye tuko nacho pale refinery kilikosa ile tunaita competitive advantage, because vile mahali tuko sahii zile bidhaa zinakatwa kutoka kwa crude ni mingi sana, na hii yetu uwezo wake ilikuwa kukata diesel, super na kerosene, lakini sasa kuna vitu mingi sana zenye zinatoka huko, kutoka spirit, standard thinner mpaka rangi ya viatu.
peke yake
Hii yetu haina hiyo kutoka crude.
kutoka kwenye ile crude
Hii yetu haina hiyo competitive advantage. Sasa shida ingine ni kwamba mimi naangalia mambo kwa kidogo kwa sababu siko kwa serikali, naangalia mambo kutoka private sector na naiangalia hivi. Ile mafuta tuko nayo tunachimba pale chini, ama cost ya kuleta hiyo mafuta Mombasa na kujenga kiwanda, pia sifikiri italeta that competitive advantage. Kwa sababu gani? Ukiangalia nchi za nje, everybody leo wanaongea mambo ya departure kutoka kwa mafuta ya fossil fuel. Kwa serikali za nje, Uingereza, Japani na nani, wamepeana makataa ya kwamba kufikia mwaka wa 2045, nini England wanasema na 35 hawatakuwa na magari za kutumia mafuta. Sasa kwangu naangalia nchi za hii bara letu la Afrika waking'ang'ana kujenga viwanda za kukata mafuta ya crude, itakuwa na faida gani?
itakuwa na faida gani?
Na kwamba sisi hatutengenezi magari, tunatumia magari yenye wanatumia. Kwa hivyo magari yenye itakuwa inatoka Uingereza na Japan na Amerika ndio itakuwa inakuja Kenya, na hiyo magari imetengenezwa hivi kwamba haitumii mafuta ya fossil. Kwa hivyo hii jambo ya kwenda kutengeneza kiwanda cha kukata mafuta kwangu sioni ikiwa, unless the world is not serious na mambo ya green energy. So unaona haina haja.
Wazo la busara hilo Bwana Chomba umezua hapa. Victor Nyachio anakuuliza ufafanue kuhusiana na iwapo tuna mafuta kutoka Turkana ama hiyo kazi ilisha ama
Mafuta ya Turkana iko, lakini mafuta ya Turkana tumesema hatuna kiwanda ya kukata. Kwa hivyo itabidi tumechukua kutoka Turkana tuweke kwa lori, zipeleke Mombasa, iwekwe kwa meli, ipelekwe mahali kama Singapore ikakatwe, ikishakatwa ndo irudishwe ikiwa mafuta. Haitakuwa bei, haitakuwa na bei, haitakuwa na faida kwa any serious economist like you.
itakuwa na faida.
Mkiangalia the cost of input na ile italeta, haina that competitive advantage
Bwana Ramogi, kuna tatizo lolote kwa upande wa upinzani kwa mfano kuiweka serikali hii mbioni katika kupunguza gharama ya maisha, japokuwa miezi 7 iliyopita upinzani ulikuwa pamoja na serikali. Kuna uhalali wowote kwa wao kusema kwamba hii serikali haifanyi chochote? Kuna wengi wanahoji swali hili.
Kuna uhalali, lakini nataka kuongezea hapo, amefanya kazi nzuri kuelezea ile mshike mshike tulio nao ambao ndugu Davis ameitaja kwamba tulikuwa na kampuni ya kurefine na sasa iko lakini hatuitumii. Pia ukumbuke ya kwamba mataifa yale ambayo yanatoa mafuta huwa wanapenda ununue hiyo refined, kwa sababu ukinunua refined inamaanisha kwamba wameirefine na wanauza wao hiyo rangi ya viatu, wanauza wao hiyo thinner, wanauza wao. Sasa wakifanya refine, kwa hivyo wanahakikisha kwamba ile crude na ile refined bei si mbali. Waweza pata kwamba crude na
Zimeachana kwa bei kidogo
kidogo sana.
ninio $5 kwa bareli nzima, ama imeachana hata pengine na $1. Kwa hivyo unajikuta kwamba sasa tukiekeza hapa alafu tu refine hapa, ile mafuta tunapata kutoka kwa pengine Changamwe, unapata kwamba iko ghali zaidi ya ile ambayo unaleta ikiwa refined tayari.
zaidi.
Kwa hivyo it makes sense kutumia ile, kuleta tu ile yenyewe.
Hapo imeeleweka, kuleta tu ile imetengezwa.
Niendelee kusema kwamba nilikuwa nimekuomba nafasi ya kwamba tuangazie other alternatives ikiwa mafuta haitatupa upungufu wa gharama ya maisha. Mimi nataka kukubaliana pia na Davis ya kwamba lazima tuangazie pato, lakini pia lazima tuangazie uzalishaji. Serikali hii iliingia serikalini na mawazo mawili makuu ya kuhakikisha kwamba uchumi umetengenezwa, na hii ilikuwa ni agriculture na micro and small enterprises, ama ukulima na biashara ndogo ndogo.
Ukulima sijaona kwamba tumeshika mkondo mzuri, kwa sababu ukulima shida ilikuwa peke yake si fertilizer. Kunazo shida zingine kama storage, kama distribution, market systems ambazo sijaona bidii ya wizara na pengine makaunti kuja pamoja kuelewana ya kwamba matatizo haya yametiliwa maanani. Nafikiri hapo ni lazima tuangazie, kwa sababu unakuta kwamba sasa tuna import mpaka vyakula ambavyo tuko na uwezo wa kuvitengeneza humu nchini. Upande ule mwingine pia biashara ndogo ndogo itahakikisha kwamba wananchi wako na mapato. Biashara ndogo ndogo itahakikisha kwamba sisi ambao pengine tuko mjini hatuwezi kulima, maana pengine hatuna mashamba ya kulima. Tumefanya biashara ndogo ndogo, tumepata pato, tumeelimisha, tumepata jinsi ya kulipa bima ya afya na tumejiendeleza kimaisha. Mpango ambao umewekwa na Wizara ya Trade and Industry ya kwamba kusaidia, niliona, lakini niliona kwamba ni mpango ambao uko upande mmoja, umeelekea upande mmoja ambao ni marketing. Unakuta kwamba wanaongelea kuhusu industrial parks, wanaongelea kuhusu kwenda nje na kufanya marketing, na hiyo ni sawa. Lakini upande huu mwingine tuangazie, je, tunawasaidia hawa wangwana kuhakikisha kwamba wametoa ile vitu tunaenda kumarket? Tumewasaidia ama hata katika maneno ya mahali ya kufanya biashara, ama katika mahali ya policy, ama katika mahali ya ushuru. Kwa hivyo hapo pia sijaona mpango kabambe wa kusema kwamba micro and small enterprises itapata msaada mzuri katika serikali. Nafikiri huku hizi sehemu mbili tukiangazia, ukulima utahakikisha kwamba bei ya chakula imerudi chini na pia watu mashinani wako na mapato. Na upande ule mwingine biashara ndogo ndogo itahakikisha kwamba watu wako na mapato na hawasikii sana kuumizwa na small inflationary pressures.
Naam, asante sana. Nafikiri wangwana, dakika zangu ama muda wangu kidogo unanipa kisogo, maanake tutakuwa na mazungumzo mengine tofauti kuweza kujadili hapa studioni, lakini niwaombe radhi na niseme asante sana kwa kufanikisha mada yetu ya leo. Vile alivyosema Bwana Chomba, bila shaka ni sekta ama ni mada ambayo hatuwezi kuimaliza kwa siku moja. Bila shaka haya mafuta ambayo yameingia juzi yakianza kuingia katika soko, bila shaka tutakuita tena Bwana Chomba utuambie kama kweli mafuta itakuwa 100 na kitu, ama tuingie vituo gani vya mafuta, vile ambavyo napendekeza ndio na sisi pia angalau tupate afueni. Asante sana Bwana Davis Tayo, Bwana Martin Chomba na vile vile Bwana Odhiambo Ramogi, nawatakia mchana mwema. Na mtazamaji, asante sana pia vile vile kwa kuchangia, kwa kutazama, na hata wengine wananchi kuweza kuchangia kupitia maripota wetu walioko maeneo tofauti. Tumekuwa tukizungumzia siasa za mafuta hapa nchini. Mengi zaidi ni katika siku za usoni. Hata hivyo kwa sasa tuachie hapo, lakini mimi bado nikili studio natarajia wageni wengine kuzungumzia mada nyingine tofauti tu. Kwa muda mchache nitakufahamisha ni masuala gani.